Karibu sana mheshimiwa katika studio zetu za Radio Maisha.
Asante sana, nafurahia sana kuwa hapa.
Hapo vipi? Ni wiki ama last week tulikutafuta but you are busy mheshimiwa. Onekana kwa hivi sasa mambo ni mengi na muda ndio mchache.
Majukumu. Na ndivyo inavyokuwa.
Ehe.
Mambo mengi, muda mchache, na vile vile pia wananchi wanatarajia mengi yafanyike kwa muda mchache huo.
Ehe. Okay.
Ndio.
Maybe tuanze tu na si wengi ambao wamerejea katika bunge, wengi walikuwepo pale miaka 5 wakatupiliwa mbali, lakini Mheshimiwa Marwa umerejea tena katika bunge.
Asante sana.
Labda kwa haraka haraka tu unaweza sema huu mchango ni kitu gani kimechangia ukirejea katika bunge tena?
Kwanza ngoja niseme kwamba namshukuru Mungu kwamba nikapata nafasi ya pili kuweza kuwakilisha wananchi wa Kuria East, kwa sababu wao ndio wanayetuajiri sisi.
Mhm.
Na vile vile niseme kwamba kwa mabunge yaliyopita, bunge hili la 13 limebahatika kwamba waliorejea wamekuwa wengi kidogo tu, nafikiria karibu ya asilimia 60 hivi wamerudi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Siku za nyuma inakuwa ni asilimia chini ya hapo.
Mhm.
Kwa hivyo kwa bunge hili nadhani kwamba kwa lile bunge la 12 inawezekana kwamba watu waliweza kufanya kazi vizuri zaidi, au mipangilio ya kubadilisha uongozi na rais labda ikachangia na wananchi pia labda wakasema ngoja tuwape nafasi ya pili.
Mhm.
Lakini nikijizungumzia mimi nasema kwamba ninahisi kwamba ni kwa sababu ya kuyazingatia yale ambayo sio ya kwangu, bali ni yale ambayo ni ya wananchi.
Mhm. Mhm.
Pindi unapoongoza wananchi na unayazungumzia yale ambayo ni ya kwao, ya ambayo yanaboresha maisha yao, basi inakuwa kwamba wanakuamini, na katika namna hiyo wanakupatia nafasi nyingine ili ukaendeleze.
Mhm. Mhm.
Na vile vile kazi ya maendeleo.
Okay.
Tumekuwa na mambo mazuri sana kwa upande wa stima, mambo ya barabara. Kwa mara ya kwanza tumepata lami, kwa mara ya kwanza stima zimeenea karibu sehemu yote ya constituency yangu, ingawaje kuna sehemu ndogo ndogo bado.
Okay.
Na kwa ufupi ni kwamba maendeleo yameonekana.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo tutasema kufaulu kwako kuko base katika stima, barabara, eneo upande wa Kuria East pale vile.
Hata tukawa na college ya kwanza Kendege TTI ya ufundi, tukawa sasa hivi tunajenga KMTC, tunaenda CDF isiposumbuliwa tutakuwa tunajenga TTC.
Okay. Mhm.
So colleges zimekuwepo, hazikuwepo, sasa tunazo.
Okay.
Na tuseme maendeleo tu kwa ujumla.
Haya ni mafanikio.
Ndio.
Kile ambacho kinakukera wewe kama Marwa unasema hiki sijafanya. Kinakukera ni gani upande wa Kuria East pale vile?
Yatakuwa ni mengi, lakini kwa bahati mbaya unakuta kwamba hayo mengi ni majukumu ambayo yamegatuliwa.
Mhm.
Kwa mfano upande wa afya, inaniuma sana kwamba watu wangu wanaweza kupata ugonjwa na kukosa matibabu ya kawaida tu.
Mhm.
Hospitali ambazo zipo zilikuwa bora kabla ya ugatuzi. Wakati ugatuzi umekuja zimekufa kabisa.
Okay.
Kumekuwa na shida za, yani tunakosa mpaka hata stima kwenye hospitali, hatuna maji kwenye hospitali, hakuna vyoo kwenye mahospitali yetu.
Mhm.
Yani tuna matatizo madogo madogo ya kukera tu.
Mhm.
Alafu vile vile pia na unyanyapaa kuna matatizo kwamba wananchi wa Kuria wanajihisi kwamba gatuzi hili ambalo lilipewa majukumu mengi kuliko hata serikali kuu, wao wanabaguliwa.
Okay.
Kwa hivyo hawawezi, na mimi kama mbunge siwezi kukaa kwenye assembly ya county, ninakaa national. Sasa wakiumia pale chini na mimi ninaumia hapa, kwa sababu inakuwa ni tatizo.
All right. Swala ambalo tutalizungumzia katika ajenda yako kubwa ambayo kwa hivi sasa umeonekana kwamba hautalala, hautatulia mpaka maybe ndoto iweze kutimia. Tutalizungumzia katika hilo swala la kaunti.
Waswahili wanasema hakuna kulala.
Hata kama ujala.
Ehe.
Mheshimiwa, jana mmekuwa katika Ikulu vile vile waheshimiwa wa Kenya Kwanza pale vile. Yalizungumziwa mengi na vile vile pia ajenda kuu pia ilikuwa ni kuhusiana pia na EALA. Na nikana kwamba you guys you are good to go.
Niseme kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais.
Ehe.
Kwa mara ya kwanza kwa historia ya Kenya hii, Ikulu jana ikawa kituo cha kupiga kura.
Mhm.
Ilikuwa polling station, sijui niite polling station number 1 ama niite namna gani, kwa sababu aliweza kutupatia fursa ya kuchagua kwa secret ballot, yani kwa kura ya siri, wale watano ambao ni wa mrengo wetu, Ambao wanawasilishwa bunge kwa ajili ya kupigiwa kura kwenda katika bunge la East Africa. Kwa hivyo hilo ni jambo kubwa sana.
Okay.
Ile demokrasia ambayo tuliona jana kwamba Mheshimiwa Rais haji kudictate na kusema kwamba tupatie huyu na huyu na huyu kama ilivyokuwa zamani. Zamani tukiwa bunge la 12 tulikuwa tunaitwa State House, alafu tunaambiwa kwamba nimesema hivi na mambo yanakwisha hivyo, watu wanaondoka kwenye ikulu wanaenda nyumbani. Lakini ya jana ilipendeza sana. Kwa hivyo ni kwanza. Pili, tukawa na regions. Kenya Kwanza tuliweka regions mbalimbali, tukagawa kwa regions 5 kwa sababu viti ni vitano. Na kwa namna hiyo tukapata wawakilishi watano waliochaguliwa kwa wingi wa kura wa bunge wenyewe bila msukumo wa rais.
Ndio.
Ndio.
Hakukuwa na campaign, hakukuwa na lobbying, labda chini ya maji yale tuliona tu yale ambayo
Kampeni ilikuwepo. Kampeni ilikuwepo, ila sasa ya aina yake. Unajua sasa hapa unaomba wabunge kura, wabunge ambao wametoka kuomba kura kwa wananchi. Kwa hivyo aliyekuwa amezungumza zaidi itakuwa kwamba wewe ukimconvince mbunge akupigie kura, ina maana kwamba wewe inaelekea una tajriba fulani.
Hivi kampeni ilikuwa imetoka kutoka kwa rais mwenyewe ama kutoka kwa wabunge wale ambao wanataka hivi viti?
Wabunge wamekita kambi pale wiki mbili mfululizo. Ukienda pale bunge kuna vijikaratasi vidogo vidogo, picha nini, kila mtu anajipigia debe. Sasa wameruhusiwa pale sehemu tunakaa pale kwa restaurant pale, mahali lounge tunaita members lounge. Wameruhusiwa kuja pale na kupiga campaign. So wamepiga campaign sana.
Okay.
Rais hajatuomba kura, yeye hakuwa kwenye debe.
Okay. Upande wa Azimio ni kana kwamba pia wanayumba yumba hapa na pale mheshimiwa, na yamezungumzwa mengi kuhusiana vile vile pia na kuteuliwa kwa mtoto wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni Winnie, na vile vile pia mtoto pia wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Maybe maoni yako ni gani kulingana na hili?
Ngoja nikwambie Mwashumbe. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amepigania haki za nchi hii tangia amejua kukua mtu mzima. Ame sacrifice, amejitolea. Sasa hivi tunavyoona huyu mzee anaendelea kupata miaka ya heshima. Na mimi nitashangaa kama kuna mtu yoyote Kenya hii ambaye atamuona kwamba kuna makosa Winnie kumrithi babake.
Okay. Is it bad?
Mimi nitashangaa sana kama kuna mtu anafikiria hivyo. Kwa hivyo mimi kama mimi Marwa Maisori, kura yangu Winnie anayo, nitampigia kwa sababu baba yake hawezi kuwa ametumia muda wake wote huu kuboresha Kenya hii na demokrasia ya Kenya hii. Alafu mtoto wake akitaka kurithi, watu wanaanza kuona kama kuna shida.
Mbona inaleta etieti basi mheshimiwa?
Hiyo ni moja. Ya pili, Mheshimiwa Kalonzo naye vile vile kwa miaka yake ya ujana ameacha yote alivyoacha Mheshimiwa Raila, akahudumia Wakenya mpaka akafikia kilele cha kuwa naibu wa rais. Amefanya haya yote na hata ikumbukwe kwamba katika namna hiyo anatuhudumia sisi wananchi. Lakini mke wake mpendwa naye yuko ni mgonjwa na amekuwa kwenye hali hiyo kwa muda mrefu sana. Sasa mtoto wake akitaka kurithi babake, kuna shida gani? Kuna shida gani? Mimi kura zangu za kwanza ziko na Winnie Odinga ya kwanza, ya pili iko na kijana wa Kalonzo Musyoka, hata bila wao kuniomba kura, na hawajaniomba kura, lakini nawapigia kwa sababu lazima tu wa Kenya hii ikumbuke wale ambao ni wazalendo wa nchi hii, na tuweze kukua tunakumbuka hata na mchango yao kupitia kwa watoto wao.
Okay.
Tuwa zawadi, kwani kuna shida gani?
Mheshimiwa, at the same time pia ukiangalia vile process inavyopelekwa ni kumaanisha kwamba ajenda ni kubwa kushinda vile Mkenya anayojua. Kwani hii ajenda mbona inazungumziwa sana yala yala, unajua paka lobbying paka pushing na kadhalika. Hivi hii push ni kuhakikisha kwamba maybe hawa jamaa walitusaidia maybe katika campaign, walienda katika viti fulani lakini wakuchaguliwa, wacha tuwapatie kiinua mgongo kidogo. Ni hivyo ama kuna ajenda nyingine ambayo Mkenya hajui?
Itakuwa hiyo pamoja na nyinginezo. Kwa sababu mtu amewekeza, sitaki kuwataja majina, lakini ninajua kwamba kuna watu wamewekeza fedha zao, wamewekeza support yao, muda wao kwa mirengo fulani fulani kwa miaka mingi. Na hiyo sitaki kusema sana, lakini kuna kosa gani mtu kama huyo akizawadiwa, hata kama atakuwa ameanguka kura mara sio moja, Lakini hatimaye akaweze kupata. Hakuna shida.
Okay.
Na ndivyo ilivyo dunia nzima, sehemu zote dunia hii, loyalty, yani ukiwa mwaminifu kwa mrengo fulani au kwa siasa ya mtu fulani, basi inapendeza wakati ambapo unaweza kuzawadiwa, hakuna shida.
Loyalty.
Na vile vile pia umeniuliza ama kuna mambo mengine. Ndio, East Africa ni bunge la East Africa ni bunge kubwa, ni bunge ambalo linazungumzia masuala ya kanda nzima. Kwa hivyo kuna high stakes. Hata mimi nikiambiwa kwamba baada ya kumaliza mihula yangu kadhaa, wananchi wakisema kwamba sasa wewe nenda ukatuwakilisha kwingine, nikiambiwa niende EALA nitaenda.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Umezungumzia kuhusiana na ile loyalty, ambapo loyalty imeonekana katika ile list ya vetting ya ma PS.
Yes. Yes.
Na baada ya hiyo loyalty kuonekana pia, mahakama imesema jamani, hiyo vetting isimamishwe.
Yes.
Wewe kama Marwa, do you think kwamba ni ukweli maybe ile list ilizingatia katiba hapa nchini Kenya kwa swala kama vile la regional balance, swala kama la gender na kadhalika? Maoni yako ni gani kulingana na hiyo list ya nominees?
Mimi nafikiri kwamba uzuri wa na nashukuru kwa swali hilo. Uzuri wa swali hili ni kwamba jibu lake huwezi ukatoa uongo na usijulikane na Wakenya. Mojawapo ya masuala ambayo yalipelekwa pale mahakamani ni kwamba mmoja walioteuliwa hakuwa shortlisted. Itakuwa ni moja. Hiyo nayo ikiwa kuna hiyo huwezi ukasema kwamba hiyo ni makosa. Pili, kwamba haikuwa na ile gender, ile two-third gender ile. Hiyo pia ni jambo la hisabu. Ukipiga hisabu utakuta kwamba labda hiyo haikuwepo.
Ndio.
And then ya tatu ni nadhani kwamba ni generally tu, yani kwa kawaida tu, Wakenya tunapenda kwenda kotini sana. Tunapenda ubishi.
Tunapenda kwenda kotini ama ndo hali halisi?
Ndivyo ilivyo, lakini sasa pia tuna ubishi tu.
Okay.
Mwingine akipata unasema hapana, ngoja nizuie hii. Kuna hiyo pia, usi rule out. Kuna watu tu ambao wao career yao ni kwamba ngoja tumsubiri huyu mheshimiwa anafanya nini, twende kotini.
Okay.
Huyu naye mbona naye, twende kotini.
Okay.
So hilo nalo lipo.
So kulingana na Marwa ni kwamba ilitekeleza gender na ikatekeleza regional balance.
Regional balance ilikuwepo kwa sababu kila, unajua, baadaye utaniuliza kuhusu counties. Mheshimiwa Rais amezingatia sana kupatiana at least PS mmoja kila county.
Okay, lakini wengi katika maeneo mengineyo.
Kama county ni 47 na watoke ma PS kila county, rais ana uhuru wa kuongezea waliosalia kwenye sehemu yoyote anayetaka.
Okay.
Na sasa ndilo, na wakati utakapokuwa nikiniuliza mambo ya makaunti, mimi niliona mtu mwingine analalamika, anasema kwa sababu gani kumekuwa na kabila fulani wengi zaidi katika ma PS. Sasa wewe hapo ndio sasa nipo kwamba wakati wa ugavi wa rasilimali ama nyadhifa za nchi zikienda katika makaunti, ikiwa sehemu fulani au jamii fulani wana makaunti mengi kuliko jamii wengine, wewe unalalamika nini?
Okay.
Kwa mfano, ikiwa jamii yetu ndugu zangu kutoka Central wana makaunti kwa mfano 11 labda, ikiwa ndivyo hivyo, na then iwe kwamba rais anapeana kila kaunti, si watakuwa 11?
Okay.
Haya, ikiwa kwamba Kuria tuko chini ya Migori na nafasi imepeanwa moja ya Migori, Mheshimiwa Rais atupendelea atupatie moja na hiyo iangukie Kuria, itakuwa amefanya haki.
Kwa hivyo kulingana na Marwa iko sawa sawa kabisa.
Mimi sina shida.
So tutarajie nini kwa hivi sasa? Imesimamishwa, maybe katika bunge mnazungumzia mambo gani? Maybe
Tumesimama sasa. Kufikia jana tulikuwa clerk wa assembly, ndivyo sheria ilivyo, alikuwa hajapokea rasmi ile agizo la mahakama kusimamisha na kusitisha mambo yote yanayohusiana na vetting. Lakini jana ameipokea na spika ametoa mwongozo, amesema kwamba mambo yote yasimame. Mfano leo tulikuwa tunamaliza kupiga jana tulikuwa tuende vetting, kwenda kufanya report writing ya wale ambao sisi tumevet katika kamati yetu.
Vile
Lakini kwa sababu imesimamishwa, sisi tunaheshimu mahakama.
Tutaona rais akipatiana majina mapya ama ni vipi?
No, itakuwa ni yale yale, mimi ninavyofikiria itakuwa ni yale yale, lakini pia tunangoja uamuzi wa mahakama kwa sababu wao ndio wamesitisha.
Okay.
Ngoja tuyasikilize tuone itakuwaje, alafu kama atakuwa amepewa maagizo aina fulani, sasa itakuwa ni rais mwenyewe, kwa sababu yeye ndio katiba imepatia nafasi hiyo.
na mamlaka ya kuteua.
Bila shaka wewe kama mbunge, kitu CDF ni kitu muhimu sana kwako, na ni kitu ambacho kwa hivi sasa wewe na wabunge wengine mnakipiganiana kuona kitakuja ama kitakwenda kivipi.
Yes. Yes.
Na kwa hivi sasa tunangojea kusikia Attorney General atasema namna gani Justin Muturi. Hivi Attorney General anaweza kupatiana uamuzi ule ambao utakuwa kinyume na mahakama vile ambayo iko imerule?
Sheria za Kenya hazimpi Attorney General nafasi ya kubadilisha maamuzi ya mahakama. Kitu ambacho kimeulizwa kwa Attorney General rafiki yangu Justin Muturi JB ni apeane interpretation ya ruling ya mahakama, yani yale maamuzi ya mahakama aweze kuyapatia upeo wa kuelewa zaidi ili kuweza kutoa ushauri kwa bunge au kwenye wizara ya fedha ambayo imeomba ushauri huo. Kwa hivyo Attorney General anatarajiwa kutoa ushauri kulingana na uelewa wake wa kwamba mahakama imesema nini. So it is an interpretation ambaye imekuwa sought kwa Attorney General.
Okay.
Lakini yeye hawezi kutoa uamuzi wa kubadilisha yale ambaye mahakama imeamua. Kwa hivyo yeye atasoma, ataielewa, ataseek labda kuzungumza na mwenzake Chief Justice, wataelewa and then baadaye wataandika rasmi, alafu tutajua ni nini cha kufanya hapo mbele.
Okay. What if Attorney General JB aseme ya kwamba jamani, kulingana na interpretation ile ambayo ilifanywa na mahakama ni ukweli, hivyo ndo uamuzi unafaa ukuwe kwamba NGCDF it is unconstitutional. Mtafanya namna gani nyinyi kama wabunge?
Tutaheshimu kwanza. Hatua ya kwanza ni kuheshimu uamuzi huo. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Tutaheshimu na tutasitisha mambo yote yanayohusiana na NGCDF, na tutalia pamoja na wananchi wetu, na pia tutawaombea na wale ambao wanaona ni sawa kuwaweka watoto wetu katika mashida ambayo tunayajua wako. Watoto wengi wako nyumbani sasa hivi. Makandarasi wengi walikuwa wamepewa projects za CDF kujenga, hawajalipwa. Kutakuwa na matatizo mengi, lakini tutaheshimu. Hatua ya kwanza ni kuheshimu mahakama, uamuzi wake. Hatua ya pili ni kuwaomba wananchi wawe na subira. Ya tatu ni kutafuta njia mbadala sasa kuiwezesha hii CDF ikaweze sasa kuambatana na sheria, kwa sababu lazima, hatuwezi tukakosa suluhu. Sisi si wabunge. Hatuwezi tukakosa suluhu.
Okay. Suluhu ni gani ambayo kwa hivi sasa mnaangalia?
Suluhu ni kwamba tunataka kuiweka, kama itakuwa imekuwa found unconstitutional, tunaitafutia njia ya kuifanya iwe constitutional kwa kuweka amendment.
Okay.
Ndivyo
Kwa hivyo kivyovyote vile.
ni kwamba mwananchi ambaye anategemea CDF, CDF ndiyo fedha ya umma peke yake inayefika katika mashinani chini. Sahau mambo ya devolution, hii nani ugatuzi haujafikisha fedha mashinani. CDF inafanya ile inahakikisha kwamba Kenya nzima, kila kijiji, kila polling station, yani katika gatuzi dogo zaidi la nchi hii ni mahali pa kupigia kura, hela ya CDF inafika pale.
Okay.
Huwezi ukasema hiyo kwa hela yoyote nyingine ya serikali, hakuna.
Kwa hivyo tungojee mwafaka kutoka kwa Attorney General.
Na tunatarajia kwamba yatakuwa ni mazuri, na kama sio mazuri, nimekuambia kwamba tutatafuta njia mbadala.
Okay.
Mwananchi, wewe unayenisikiliza, wewe amini wabunge wako, tutatafuta suluhu, lazima upone.
Awesome. Okay. Anaitwa Mheshimiwa Marwa Mbori, mbunge wa Kuria East pale vile, tukizungumza masuala mbalimbali. Katika ule mkutano wenu hapo jana alizungumzwa mengi pia Ikulu pale vile. Kukazungumzwa lile swala, jamani, mimi si mlafi. Mimi nikimaliza yangu tano, mkinipa nyingine tano, basi nitakuwa mwepesi kwenda zangu nyumbani, nikaendelee na kilimo ama nikafanya masuala mengineyo. Huyo ni Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto akizungumza yeye mwenyewe. Kwa hivyo alitupilia mbali swala kwamba ati ho tubadilishe terms na kadhalika. Lingine ambalo pia ilizungumziwa ni mengi, na vile vile pia kuhusiana pia na makamishna wanne Cherera na wenzake, ambapo mjadala utakuwa unakuja katika sakafu ya bunge pale vile. Maybe wewe unafikiria namna gani kulingana na hii mada? Kuna wale ambao wanasema kwamba maybe chini ya maji mliambiwa kwamba jamani, fanyeni kazi yenu. Hii kazi ni gani mnakuwa mfanye mheshimiwa?
Mheshimiwa Rais amejulikana kwa ukakamavu wake wa mazungumzo. Ni mtu ana tajriba nzuri sana. Akizungumza anazungumza makini, anaeleweka vizuri. Ngoja nianze na Tumeshazungumza kuhusu uchaguzi, tukasema kwamba yeye ametupatia uhuru wa bunge, tukachagua wale ambao ni wa EALA, tukamaliza hayo. Alafu vile vile umeniuliza kuhusu nini vile
Petition ya
petition hii ya Cherera na wenzake. Hawa ma commissioners, mimi sasa hii natoa maoni yangu yale ya rais. Mimi nitasema kwamba yeye alituambia tu kwamba hiyo petition inakuja, nyinyi wabunge ndio mnayetengeneza sheria na mjue kwamba nchi ya Kenya hii inawategemea kwamba muweze kufanya maamuzi yaliyo mazuri. Na mimi nitasema hivi, mimi sasa, mimi kama mimi
kama
ninawakilisha wananchi wa Kuria Mashariki. Katika uwakilishi wangu ule nimepata hisia zao na wamezungumza na wameeleweka. Wao wako wazi, wanasema kwamba kama hawa wangeendelea, wangeruhusiwa wafanye yale ambayo walikuwa wamenuia, huenda tungekuwa na vita katika nchi hii. Kulikuwa na uwezekano huo. Walijiwasilisha visivyo, hawakuwa na uzalendo ndani yao. Kwa hivyo mimi ukiniuliza mjadala huo, sitaki kupreempt debate kwa sababu pia sio vizuri katika sheria zetu za bunge kupreempt debate. Wacha mswada uje bungeni, lakini nataka kukuhakikishia kwamba watakao kuwa wanaiangalia Kenya kwa upana, basi watanasua Kenya hii kutoka kwa watu wa aina hii.
Hivi mheshimiwa, umesema kwamba vile walivyojiwasilisha walijiwasilisha vibaya. Walikuwa wajiwasilisha vipi? Manake walitoa zile hisia zao ya kwamba wao kama makamishna ambao wamepatiwa jukumu hili la kusimamia uchaguzi, maybe haukuendeshwa katika ile njia ambao si sawa, na wakatoa zile sentiment zao na wakapatia na example ya kwamba jamani, hatukuhusishwa katika hii process nzima inavyoendelea. Jamani, Chebukati alijitwika yeye jukumu lote la kuhakikisha kwamba maybe wamepatiana results na kadhalika. Walikuwa wajasilisha vipi mheshimiwa?
Kuna kitu kwa Kiingereza inaitwa coincidence. Yaani hivi ni bahati, ni bahati. Sijui kwa Kiswahili tuisemeje, coincidence. Yaani hivi zimeingiliana. Itawezekanaje kwamba hawa makomisha ni wane ndio wa mwisho kuingia na wameingia katika hali ya utata? Mnajua vizuri sana kipindi wanachaguliwa wanaletwa, kulikuwa ni ile kipindi ambacho kilikuwa ni cha mvurutano sana kati ya rais na naibu wake. Then ikawa kwamba rais aliyekuwepo na mheshimiwa ambaye ni mheshimiwa wa upinzani, kiongozi wa upinzani, wakawa wameungana. Wakawa wao ndio wameleta majina hayo, walienda wakawachukua na walikuwa na maagizo fulani ya jinsi ambavyo watafanya kazi yao. Sasa mimi nataka kuuliza, is it a coincidence kwamba wao kwa sababu waliingia wakiwa wanne,
Sadfa.
kwamba sasa wao kila kitu wanakiona kwa mtazamo mmoja? Inakuwaje? Yani muingie wanne siku moja and then kila kitu chenu kinaambatana hivyo hivyo.
Okay.
Mbona wasiwe kwamba hata kulikuwa na mmoja ambaye labda aliona tofauti? Yani wao walikuwa na, hata ukiangalia ile speech waliyekuwa wanatoa ilikuwa sawia sana na speech ambazo zilikuwa zinatolewa na viongozi wa upinzani.
Okay.
Kwa hivyo hawa ni watu ambao waliletwa kwa minajili fulani na wakaambiwa watafanya hivyo, na wakawa wanaagizwa jinsi ya kufanya kazi yao.
Okay. Okay.
Wakiambiwa simama wanasimama, kaa wanakaa, twende wanaenda, serena serena, sema hii wanasema. Yani hawakuwa na uhuru wao. Kwa hivyo mimi siamini kabisa kwamba wametumia independence yao kwa yale mambo ambayo walikuwa wanafanya.
Kwa hivyo mheshimiwa, tukiwa tunamaliza hili swala, twende katika swala linginelo. Kenya Kwanza, ajenda yenu ni kuwatimua makamishna wanne.
No, sio agenda. No, sio agenda yetu. Hiyo ni mtu ameleta petition bungeni, yani, na ni mwananchi wa kawaida.
Okay.
Likifika katika bunge, basi wabunge watafanya uamuzi.
Vote ya Marwa itakuwa ni gani? Kuwatimua ama wasalie? Wewe kama Marwa.
Mimi kama Marwa, ingawaji siku hiyo haijafika, lakini nafsi yangu hainiruhusu kuendelea kwamba waendelee kazi. Nafsi yangu hainiruhusu. Kwa sababu hawa wakiendelea hivi na tunaenda kubadilisha wengine watatu ili wafikie ile idadi ambayo inahitajika, then hawa ndo watakuwa ndio wakongwe.
Ai, mimi nafikiri hapo tutakuwa mimi nitakuwa mimi ninafanya kazi sio kuwa ya sawa kwa nchi hii.
Okay. Muda unatupatia kisogo ambapo elephant in the room bila shaka ni ajenda yako kuu. Tuimalizie kwanza, tukipata muda tutazungumza mengine. Ajenda yako ni kuu ni kwamba Kuria ipate kaunti yake. Maybe Mkenya anajiuliza kwa hivi sasa, Kuria tukiangalia kwa haraka haraka, maybe population ya Kuria ni kama 400,000 people. 400,000 people. Maybe atajiuliza, is it enough for Kuria to get a county with 400,000 people peke yake? Na vile vile pia ni nini manake kila kitu hakiko na sababu yake. Hivi sababu kuu ambao Marwa ana push kwamba Kuria ipate kaunti yake ni gani?
Kwanza ngoja niseme sio mimi naye push. Mimi msukumo huu sio wangu mimi. Kaunti hii ikipatikana ya Wakuria, ya Wateso, ya Mount Elgon, ya Sabaot na Mwingi na Ijara na Gucha. Sasa nimeona wameanza pia na wao kusema hivi karibuni. Nimekuwa nikisikiliza watu kutoka maeneo mengine na wao wanasema mbona umetuacha nje. Sio msukumo wangu. Huu ni msukumo wa wananchi tunaowakilisha sisi. Mimi nawakilisha wananchi wa Kuria na wana msukumo huu tangia miaka ya nyuma. Na mimi Mwashumbe, siku nyingine nilikuambia na nitarudia tena kidogo tu kwamba hata kuitwa jina Kuria ilikuwa ni msukumo. Koloni alipokuja hapa alituita Watende, na hakujali yeye, aliandika tu Tende basi akaendelea. Na hata sasa hivi ukiangalia stakabadhi ambazo ni za ukikoloni koloni tunaitwa Watende. Lakini kabla ya uhuru ikawa ni mojawapo, tukasukuma sana, waliokuwepo wakasukuma sana kwamba mpaka tuwe na identity yetu, tuitwe Wakuria kwa sababu ndivyo tunavyoitwa sisi. So tukapata hiyo baada ya msukumo mkubwa. Baadaye ikawa ni msukumo wa kupata division. Unajua Wakenya hawaelewi historia.
Ndio.
Baadaye tukapata division, msukumo tu, miaka nyingi tu ikapita tukapata msukumo. Ikawa sasa tupate constituency tena tukapata. Hivyo hivyo iwe sasa tupate district, ikaendelea hivyo mpaka sasa imefikia wakati tulipata district, tukafikiri tumepata uhuru na uongozi mzuri, kwa sababu pesa zilikuwa zinakuja kupitia kwenye districts. Tunajiamulia mambo yetu, tunafanya mambo yetu. Kuria district. Lakini hewala kukaja devolution, yani ugatuzi mwaka 2010 ikaingia ugatuzi. Tukarudishwa tena pale ambapo tulikotoka. Hata wewe Mwashumbe nikuulize, wewe unafikiri watu wangependelea? Hakuna mtu anapenda ametoka mahali ambapo hajihisi vibaya, alafu tena anaambiwa arudi pale na anasindiliwa pale. Kwa hivyo na sio sisi tu, na wengine pia wale ambao tunatafuta nao kaunti ya kina Teso, Mount Elgon, Mwingi na wengine Ijara na Tiaty, na wao pia walikuwa districts wakati huo.
Okay.
Lakini devolution ilivyokuja wakabanduliwa tena wakarudishwa kule ambapo walikuwa wametoka.
Kwa hivyo lengo kuu la Marwa na wengineo kusukuma Kuria iweze kupata kaunti yake ni maendeleo yafike Kuria zaidi.
Yes. Yes. Exactly.
Maybe mtu atajiuliza mbona msisukume kupitia katika Migori County tu na maendeleo bado yaje tu upande wa Kuria?
Hatusikilizwi. Tuko wachache.
Hamsikilizwi kivipi?
Migori County ina population yake ni watu 1,200,000 takriban. Tuseme kwamba ikiwa sisi Wakuria tuko labda 400,000 ulivyosema wewe, hiyo ni kama 30%, yani asilimia 30 hivi. Asilimia 30 kukaa kwenye bunge kusukuma ajenda yenu ni kwamba kuna asilimia 70 imekaa upande ule mwingine.
Okay.
Mtasikilizwa, lakini mambo yenu hayatapita kwa sababu ni kura.
Maybe kwa hivi sasa mheshimiwa, mpaka uje useme mazee, sisi hatusikizwi, maendeleo afiki upande wetu, lazima kuna kitu usha compare. Ni vitu gani vimefanyika katika maeneo ya Migori County, katika sehemu zinginezo yamefanyika na hayajafanyika katika eneo la Kuria?
Nikupe mfano wa haraka haraka ambao labda ndio umechochea hata zaidi mambo haya.
Ndio.
Kukaja ufadhili wa World Bank, kwamba World Bank ikasema kwamba inataka kuinua maeneo ya miji, yani municipalities. Manispaa zilizokuwepo miaka ya nyuma kabla ya ugatuzi, Kehancha ilikuwemo na ilikuwa inafanya vizuri sana. Ilikuwa namba 2, 3, 4 kwa kuokota ushuru na kwa maendeleo yake kujiendeleza. Baada ya Runyenjes miaka mitatu minne mfululizo. Sasa wakati ugatuzi umekuja, ikawa kwamba sasa governor ambaye yuko ni jukumu lake Kufanya charter ya hizo municipalities, hata kama zilikuwepo, azifanye charter upya. Hela hizi zilizokuja zilikuja ni hela kama milioni 560 kila mwaka kwa miaka 6. Gavana aliyekuwepo akaamua kwamba hii hela ni nyingi sana, Wakuria hawezi wakaipata. Akasitisha kufanya ile charter ya Kehancha ile ambayo ndio ya Wakuria, akaweka ya Rongo, Awendo na Migori.
Okay.
Wao tu ndio wanapata mgao huo. Wanaboreshewa barabara zao, wanaboreshewa masoko yao, wanaboreshewa mambo ya maji na kadhalika. Sasa hiyo ni mfano mmoja tu.
Okay.
Sasa ikiwa itabidi kama mfadhili huo unakuja kwa kaunti na ukipiga hesabu milioni 600 mara 6, hiyo ni milioni ngapi au ni bilioni ngapi? Utakuta kwamba kwa namna hiyo hiyo tu tumekosa.
Okay.
Haya, tuangalie mambo ya kuajiri watu. Navyo ni hivyo hivyo, kwa sababu ikiwa watu wa asilimia 30 uajiri wao unakuwa chini ya asilimia 12 kwenye kaunti ya Migori, wewe unataka tufanyeje? Si afadhali tupate kaunti na ya kwetu?
Do you think there is enough goodwill kutoka kwa wabunge? Maanake ni swala ambalo ukiulizwa wabunge wengi ni kana kwamba kumegawanyika. Jana nimekuwa na mbunge kutoka upande wa Mumias East pale vile, na ni kana kwamba he's not supporting hii initiative yenu ya kupata county zaidi. Do you think kwamba kuna goodwill kutoka katika bunge, mwafaka utapatikana kulingana na hili swali, mheshimiwa?
Ndugu yangu, wewe ukiwa mgonjwa malaria, si wewe ndio mgonjwa?
Ndio.
Unapotembea kwenda hospitali, ukutane na mtu alafu akuulize unaenda wapi? Umwambie naenda hospitali. Kuna nini? Ni mimi naugua.
Ndio.
Then aanze kukuambia mimi si support kwamba wewe unaugua. Hapo mtakuwa hamuelewani.
Kuna ugonjwa na kuna kutibiwa.
Exactly. Sasa sisi tumeenda kwenye katiba, ndio daktari atutibu, lakini kuna mtu ambaye yeye sio mgonjwa anasema wewe nyinyi mnaenda kufanya nini?
Ndio. Unafanya
Wachana na hiyo hospitali, nyinyi tuendelee na maisha, nyinyi tuendelee, twende shambani.
Ndio maana nakuuliza, unaona tiba itapatikana mheshimiwa?
Yes, ipo. Wacha nikwambie ndugu yangu, ingekuwa kwamba swala hili sio muhimu, sio nyeti, sio substantive, hata usingeniita hapa. Lingekuwa limepotelea mbali lenyewe huko. Lakini kwa sababu swala hili linagusa Mkenya kila sehemu walipo, wabunge wanaounga mkono mswada huu ni wengi sana. Ninakwambia kwamba nimeanza kuchukua signature, yani sahihi za kusukuma mjadala huu. Ninahitajika kuwa na sahihi 50 peke yake kutoka kwa wabunge.
Okay.
Kwa lisali moja niliingiza sahihi 60. Mwenzangu Wagucha ameanza juzi tu, kwa sababu amesukumwa sasa na wananchi, wamwambia na wewe mbona namna gani, na ule wa ijara wamesukuma signature zao kwa masaa mawili, wameingia 80.
Okay, maybe kwa hivi sasa mheshimiwa, kuna mtu atajiuliza, lakini si mheshimiwa Marwa yuko katika muungano wa Kenya Kwanza UDA. Ni mtu ambaye anakutana na rais, amekuwa Ikulu hapo jana. Maybe ushamzungumzia rais kuhusiana na ili swala la Kuria kupata kaunti yake. Na
Mheshimiwa Rais ni, samahani nimekukata. Mheshimiwa Rais ni mwanademokrasia.
Ndio.
Katika Kenya Kwanza, Mheshimiwa Rais ametupatia uhuru kabisa wa kufanya kazi yetu kama wabunge. Nafikiri nyinyi mmemnukuu kwenye vyombo vya habari akitutia na kituchochea kwamba tuzungumze, tuende bunge tuzungumze, tuende bunge tuzungumze, na tuzungumze yaliyo ya wananchi.
Okay.
Sasa yeye wakati wake ukifika, mimi nitamhusisha. Lakini kwa sasa hivi wananchi wameshamhusisha. Anapoenda kila mahali ya maeneo haya, juzi Jumapili iliyopita alikuwa Mwingi. Wewe muite mbunge wa Mwingi hapo muulize swala ambalo lilikuwa kipaumbele Mwingi katika maombi yale ilikuwa kwamba Mwingi wanataka kaunti yao. Amezungumzishwa na wananchi kila sehemu alipoenda katika campaign. Kwa hivyo mimi kama mwakilishi wa wananchi ninafanya kazi yangu bungeni, kwa sababu matengo ya serikali si matatu. Rais ako kwenye executive, itafika wakati wake. Sasa hivi mimi niko katika bunge la taifa na ndio wakati wangu huu. Na nikwambie tena Mwashumbe, na nakuomba muite Mheshimiwa Wambua wa Kitui, senator wa Kitui, naye ana mswada kama huu kwenye seneti. Yaani jambo hili limefikia wakati wake, ni kama jipu vile. Jipu likifikia linataka kutibuliwa. Mwashumbe, hakuna dawa nyingine, ni kulitibua.
Asante sana mheshimiwa.
Natamani tuendelee lakini muda wangu umenipatia kisogo. Mambo ni mengi.
Asante sana.
Itabidi tutafute nafasi nikuite tena mheshimiwa. Mambo ni mengi lakini muda mchache jamani.
Asante.
Okay, lakini nakutakia kila la heri katika hii safari yako ya kuhakikisha kwamba ndugu zetu kutoka upande wa Kuria wanaipata hiyo kaunti.
Na sio Kuria tu, ngoja naomba tu nimalizie kwa kusema hivi. Naomba Wakenya. Tunaomba kaunti hii sio kwamba wengine wakose. Tunaomba kaunti hii sio kwamba ipunguze rasilimali kutoka maeneo mengine. Kaunti hii tunaomba ili tuweze kuwa pamoja na Wakenya wengine kuweza kufurahia yaliyo mazuri katika Kenya hii. Na pia tunaomba kaunti hii haitaingiza gharama zaidi. Mfano kama kuna bilioni 10 zinakuja Migori County, sisi tuko 30%, tunataka tu mgao tu 30%, tutaenda kujipanga na huo mgao. Jinsi maeneo mengine kama Lamu wanapata bilioni 3 tu na wanajipanga na wako wadogo hata kuliko sisi na wengineo pia. Kwa hivyo mchakato huu haulengi kumdhulumu mtu yoyote. Ningependa tu Wakenya watupatie support, watuunge mkono, watupende jinsi ambavyo tumewapenda na sisi. Tumevumilia katika matatizo yetu bila kulalamika, lakini imefikia wakati ambapo tunawaomba Wakenya watusaidie kwa maombi na watu support na waambie wabunge wao waje watupigie kura, kwa sababu tukipata thuluthi 2 kwa 3 jambo hili litakuwa ni kwamba litakuwa limefikia kelele chake.
Asante sana.
Na tutashukuru sana, na Mungu ataendelea kubariki nchi hii kwa sababu ndivyo Mungu alivyopania. Asante sana.
Thank you very much Mheshimiwa Marwa pale vile, mbunge kutoka Kuria East pale vile,
Asante kwa kunisikiliza.
akisema kwamba hatachoka, hatalala mpaka hii ndoto iweze kutimia. All the best my friend.
Thank you very much na mubarikiwe sana. Asante studio, na mnafanya kazi nzuri.
Thank you very much.
Mnafanya kazi nzuri, inasikilizwa sana. Radio Maisha.
Asante sana.
Asante.
Ni saa 3.